Kwaje Qlaris?
Yeah, mambo freshi.
Uko fiti?
Niko fiti na wewe?
Uko fresh?
Niko freshi sana.
Unapendeza sana Qlaris.
Ah, asante.
Siri ni nini bana?
Ah, siri, mazoezi, kunywa maji ya kutosha.
Kweli.
Ya, kutotumia sukari kwa wingi.
Kweli. Ah. Unajua sisi tushazoea kwamba mtu ambaye hatumii sukari.
Ah.
Yani hata kuna meme fulani niliwahi soma nikaambiwa kwamba ogopa sana madem tayari ambao wanadeti watu ambao wanakaa mzee alafu anakuambia usiweke chumvi sana, like, usiweke sukari sana.
Ah. Ah.
Yani mara mingi sana kwa tunasema kwamba sukari sana na chumvi sana ni umri unakutoa, lakini wanadai kwamba siri ya kupendeza ni kuavoid kutumia sukari kwa wingi.
Oh. Kwa wingi, kwa wingi.
Aha.
Si eti kwamba hautaweza kutumia kabisa kabisa.
Yani si eti usitumie.
Yeah, si eti kwamba usitumie.
Kweli.
Ila unajua chochote kile unapozidi kiasi inakuwa ni inakudhuru.
Ehe. Kweli.
Yeah.
Sasa wewe sukari unaitumia tu kwa chai, kwa umbali?
Labda tu ninapopika mandazi pekee, lakini chai inakuwa kwamba siweki sukari.
Ah. So ni mpishi mzuri.
Ah, labda mtu unajua akishaonja chakula changu anaweza kusema ni nzuri, lakini mimi siwezi kujisifu.
Ah. Ah, no, unajua vyakula ambavyo umetaja tayari sio rahisi sana usikie mademu wanadai. Kaka, ukitaka kukosana na mtoto wa kike sana mpeleke kwa chapo na mandazi. Ah, hawapendi bro.
Mbona?
Chapo
Issue ni nini?
itakuja na kisogo bro. Ile imechongwa chongwa hivi unajua ni mandazi, okay, ni chapo lakini ina ka shape ya andazi.
Shape ya map.
Shape ya map.
Yeah.
Okay, safi sana. Alafu umesema na mazoezi pia.
Yeah, mazoezi kila siku unaweza kutembea.
Eh. Yes.
Kwa mfano mimi hutembea kila siku 1 hour.
Yes. Eh.
Yeah, alafu lazima nitembee kila siku 1 hour for your mental health, kwa sababu unajua siku hizi kazi nyingi ambazo tunafanya inatulazimu tukae kwa muda mrefu.
Yaani wanao umeitenga kwamba unatembea tu. Eish. Mm. Mm. Sure.
Kwa hiyo ni vigumu sana kupata muda wa kufanya mazoezi. Kwa hivyo lazima utautenga kwenye ratiba yako ndio uweze kukuwa na hiyo discipline.
Mm. Yeah. Sure.
Usipoitenga utajikuta umekaa hapo hivyo kwa muda mrefu hujafanya exercise ambayo si nzuri sana kwa your mental health.
Mm. So ni ratiba unayo, ni schedule unayo kwamba time fulani ama ni bora tu asubuhi, like is it scheduled kwamba ni time tu fulani unatembea ama ni bora tu ni hii siku imeanza mi nitatembea 1 hour kwa siku ikianza?
Ratiba ninayo kila siku, kila siku, kila siku. Kwa siku lazima nitembee 1 hour.
Yeah.
Haijalishi ni wakati gani, ila siwezi kutembea wakati ambapo unajua kuna jua mkali kabisa.
Ah. Sure.
Kwa hiyo mara nyingi natembea labda asubuhi ama jioni.
Kweli.
Yeah.
Umesema kwamba unatembea sana because yani for your mental health pia.
Yeah.
It's something yenye inapitisha watu wengi sana na yani afya ya akili ile.
Mm.
Kuna watu ambao wana zile wana balaa lakini they don't talk, hawazungumzi, like hawaweki wazi kusaidiwa.
Mm. Mm, yeah. Mm. Mm.
Wewe unaihandle kwa kutembea ama kuna pia watu wa karibu ambao unashare na wao kipindi ambacho una feel kwamba things are not going well on your side?
Ah, mi naamini kwamba unapopitia shida fulani, pale ambapo unashare na mtu, naamini kwamba ita jumpstart your healing process.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mtu ashare, ila wakati mwingine unapata kuna watu ambao wanaogopa kushare matatizo yao kwa sababu wanaona labda mtu atawajudge, labda mtu hatawasaidia vikamilifu.
Mm. Sure. Yeah. Mm. Mm.
Ndio hapo nasema hata ile exercise inakuwa ina mchango mkubwa kwa ile mental health ya mtu.
Ah. Nzuri.
Kwa hiyo 1 hour unapotembea, unatembea kwa kasi kidogo, si ile kujikokota.
Yes. Ah.
Ya, unatembea kwa kasi kidogo, moyo upige, usukume usukume damu.
Najua mi naambiaga marafiki zangu ama DJ yangu ukiwapata, jamani wapige mazoezi tu.
Eh, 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 eh.
Yaani kuna mmoja hapa naambia bana, napopiga tu zoezi tembea, ni nzuri kwa afya yako.
Eh.
Lakini one thing lakini anapiga zoezi.
Jamaa anajikokota, anajikokota.
Ukimwona vile anapiga zoezi.
Bro, ikiwa umesikia Qlaris amedai kwamba wakati unakuwa unapiga mazoezi tembea, lakini kwa kasi, usijikokote like
Usijikokote. Unapojikokota unazidi kujichosha.
sure.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Anyway, mtu anavyokuwa anamzungumzia Qlaris tayari na anakuwa ni msanii aina gani kwanza, kwa vyovyote tu vile kwamba yani jina lako limetajwa, huyu ni msanii aina gani kwamba kipindi kile tu umeingia place alafu mtu anataja jina Qlaris, ana expect nini?
Mm. Mm.
Ni msanii aina gani?
Qlaryce ni msanii wa kizazi kipya ambaye nyimbo zake hasa zinazungumzia hali halisi za kimaisha. Yaani mimi napotunga nyimbo huwa nina nia ya kuwaeleza watu kwamba unaposikiza zile nyimbo, nyimbo zangu ni hadithi, zinahadithia, storyteller hivi.
Storyteller hivi, yeah.
Na purpose yake ni ili watu waweze kuconnect na ile music, ili waweze kujua kwamba hawapitii shida zao peke yao. Kwa sababu utapata kwamba wakati unapoimba kwa mfano wimbo wa heartbreak, unapata watu wengi wanapata kurelate na ule wimbo. Kwa hiyo endapo wewe umeachwa, hauko peke yako, kuna pia mwingine ambaye anaweza kuwa amepitia ile shida.
So unadai kwamba vipi, kuna swali fulani pia nitakuuliza because kuna watu ambao wamekuwa wakidai kwamba hatu support certain music because kwa mashabiki, lakini kuna baadhi ya mashabiki utawasikia kwamba muziki fulani hauna message. Yani kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo watu wana support. Na umesema kwamba una tell the stories, yani ambazo watu wana relate nazo. So let's talk about wakati unatoa muziki sana. Kipi kinakuwa kwa akili yako, ile message, beat, melody? Kipi ambacho unakiwazaga sana pia? Ni ile message kwanza, ile melody ambayo uko nayo pale kupitisha nayo message yako, beat na nini?
Mi kitu cha kwanza ni takriban asilimia kubwa ya nyimbo ambazo natunga zinatokana na experience yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wakati ambapo nime go through hiyo experience, napoingia pale hivyo studio nakuwa tayari niko nayo akilini. Alafu pale naenda kumwambia, kusema kwa mfano kama wimbo wenyewe ni wimbo wa huzuni, nitamwambia producer, "Ah, ningependa nitunge wimbo wa huzuni." Kwa hiyo pale ambapo tunaanza kupika pika music, beat, nini nini, inakuwa kwamba already ashaifikiria kwamba beat ita sound hivi ndio iweze kutoa ile feeling ya huzuni.
No.
Yeah, kwa hiyo beat itaandaliwa hivyo, alafu melody itajileta yenyewe kwa sababu unajua already ni experience ambayo unayo.
Unayo tayari.
Yeah, kwa hapo hivyo nitatengeza melody, alafu maneno pia yatanijia tu, alafu sasa nitaenda nikiongeza, nikipunguza, nikiondoa. Baada ya pale nitashare na mtu aniambie, "Ah, hii hapa hivi iko hivi, hapa hivi iko hivi, badilisha hapa, hapa hapa na feel ina sound hivi, hapa labda itoe hiyo feeling na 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 na." Alafu nitazidi ku either ni edit ama niache tu hivyo ilivyo, kulingana na baada ya kumsikizisha mtu atakuwa amesema nini.
Ah, fresh sana. So far so good, uko vizuri sana kwenye game na kazi zako tayari zinaziongelea, yani zinajiongelea. Maanake mimi wakati niliona kazi zako pia nikasema kwamba fresh tu, dogo yuko poa, achaje tupige naye story. But umejifunza nini so far? Biggest lesson ambayo kwa muda ambao umekuwa kwenye game tayari unasema kwamba ndo kitu kikubwa ambacho umejifunza sana kwenye game. What's that one thing?
My biggest lesson kufikia sasa naweza kusema kwamba mara nyingi huwa tunaambiwa kwamba jitihada za mtu humsaidia. Lakini kitu ambacho nimejifunza ni kwamba huhitaji jitihada tu peke yake. Unahitaji pia neema za Mungu. Kwa sababu mara nyingi unaweza dhani kutokana na jitihada zako unafaa kuwa ushafikia level fulani. Yani unajiona kwamba wewe mwenyewe kulingana na kazi ambayo umefanya unafaa kuwa at least umeshafika katika level fulani. Lakini unapata kwamba hutafika hapo kutokana na jitihada zako peke yake.
Sio bidii tu inakufanya ufanikiwe.
Sio bidii tu peke yake ndio inakufanikisha. Pia ni neema ya Mungu. Kwa hiyo mtu wakati ambapo unafuata ndoto zako, kitu cha muhimu kabisa ni kumwomba Mungu mwongozo, akuelekeze ili njia zozote utakazopita zikuwe ni njia za kukuletea manufaa, si njia za kukuletea madhara.
I see. God. Kweli. Ah, I love that. Nyinyi wakati fulani ambavyo mnakuwa mnaimba nyimbo za mapenzi vizuri, acha nikuzungumzie wewe.
Naam. Naam.
Yaani unaimba wimbo wa mapenzi vizuri, alafu kama unamzungumzia mtu, you know? Sasa inafika point kwamba una mtu sasa. Umeelewa? Huu ni wimbo unamzungumzia mtu kwenye track.
Naam.
Basi imefika point kwamba una mtu pale home. Hivi pia wao unajaribu kumwimbia pia ile vibe I feel, apart from this two, uko stu pia pale home pia unataka umwimbie apate ile vibe.
Yeah.
Ah.
Yeah, ndiyo utamwimbia kwa sababu wakati mwingine unatunga wimbo na yeah, unataka kumsikizisha mtu.
Kweli?
Kama uko na wako si unamsikizisha yeye wa kwanza.
So unamwimbia? Ah, no, mimi nataka tu ile umemkuta, si ile kwamba unamsikizishia ile tayari track ambayo iko nje tayari.
Eh, unamwimbia.
Ndio unamkuta tu jamaa ametulia kwenye kiti, alafu unamwambia, "Baby, tulia wazee, unajua ni aje? Niko na surprise," alafu unaanza. Kwa mfano ile chorus yako ile, nipigie ile chorus ya kidege ile.
Niguse, niguse body, mimi nataka wewe tu, niguse, niguse body.
That's what I mean. Wengine unapata msee ametulia tu pale anawatch game yake, alafu anamwambia, "Baby, relax. I got some surprise hapa," alafu unapanda naye.
Yeah.
Does it happen?
Yeah, huwa ina happen.
Yeah, ina happen. Kama tuseme uko na hiyo gift, mbona usimserenade mwenzako nayo, unaona?
Eish.
Eh?
Like nadhani unaona pia kwenye game ya kwamba consistency sana kwenye game of course ina matter a lot sana.
Ndio.
Na kuna kitu kingine pia, consistency ni kwamba ukiangalia pia kwa wasanii wetu wa kike sana, you can count them ambao tayari kuna ile consistency, kuna kazi ambazo tunazicheki back to back, zipo, they are still doing good. Consistency yao inakuwaga chache sana pia, they are few, yani unaweza wahesabu sana kwenye game. Na I don't know, we pia ni upo unafanya fiti, uko vizuri, what's that one thing different sana ambacho unataka kutupatia? Yani to expect nini ambacho ni different sana na venye watu wengine ambao wamekuwa wanafanya, alafu kuna muda fulani wanapotea na nini? To expect nini from you?
Yeah, umesema ukweli, consistency ni ngumu, lakini kwangu mimi sasa navyoendelea ni kwamba niko na vitu vikubwa ambavyo nimewaandalia na najiandaa ni release music back to back, kwa sababu najua kwamba unapo release music back to back pia ndo inachangia pakubwa in your growth. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa mimi nitakuwa consistent. Yeah.
Safi. Another thing pia, wakati msanii umeanza kutoka vizuri, kazi zako ni poa, kuna kuwaga na zile kwamba kuna baadhi ya watu wanakucheki, kuna labels zinakutafuta zinataka kufanya nawe kazi, na kuna lebo moja ambayo nimetengea siku yake, nitakuwa naizungumzia, sitaki kuitaja sana manake nina siku yake.
Itaje, itaje.
Aimo, hii tutaizungumzia kesho, manake nataka ikuwe kama tahariri.
Yo.
Hii story ya inaitwaje ile black nini ile?
Black Market Records.
Black Market ile nataka kesho tutaifanya kama tahariri.
Black Market Records.
Hiyo tusizungumzie kwa kesho, tutaizungumzia kama tahariri. Lakini kuna wasanii wengi sana ambao wamekuwa na zile mablanda sana. Mimi bwana nimekuja, msanii amepewa promises kibao. Utakuja nitakurekodia ngoma, tutakupatia video, tutakupatia promotions, tutafanya everything. Ushaipatia ile story kwamba tayari uko vizuri, alafu kuna management na come nataka kukusign? Zimetokea?
Ah, bado sijapata offers kama hizo. Yeah.
Are you expecting?
Unajua watu watakuja kwa sababu unajua tayari kama kazi ni nzuri inavutia watu mbalimbali ambao huenda wanataka kuwekeza kwenye kazi yako. Lakini unajua kama msanii utakuwa skeptical kwa sababu tayari unajua unasikia hadithi za watu. Yeah. Kwa hiyo si eti kwamba mtu tu akikuja utakuwa too open to the offers that they are offering. But if someone is offering you a good deal and you know for a fact that this is a good deal, why not? Uta run with it. Yeah.
Noma sana. In terms of collabos, maybe kuna baadhi ya wasanii ambao you planning to do something with them?
Ah, sitaki kusema mengi. Unajua wakati mwingine unaweza kusema chungu kikapasuka mlangoni, lakini Inshallah.
But kuna kitu.
Inshallah, acha tuseme inshallah.
Mbona naangalia meneja sana?
Unajua hivi vitu mara nyingi tumekuja kugundua kwamba mwanadamu anapanga lakini Mungu ndo anaamua ama Mungu ndo anajibu. Kwa hiyo naweza kusema inshallah akijibu itakuja kutokea bila shaka.
Fresh tena sana.
Mi ningependa kuwaomba wanisupport, wanisupport mziki. Niko na vitu vingi ambavyo nimeandaa kwa ajili yao. Na pale hivyo kwenye Instagram wanaweza kunipata @QlaryceOfficial. Qlaryce yenyewe ni Qlaryce official. Alafu Facebook ni Qlaryce, Qlaryce.
Facebook inakulipa, eh?
Facebook haijaanza kunilipa.
Sawa, YouTube?
YouTube Qlaryce Music. YouTube Qlaryce Music, Qlaryce Music.
Safi sana. Nashukuru mazee kwa kushow up, tuta shout out manager pale, sijampatia muda lakini msalimie. Watu wajue uko na mtu.
Asante sana kwa kukubali kutuhost.
Safi.
Yeah.